Just give me
Oh yeah. So niko hapa Central Police Station ya Nakuru na nimekuja kuripot criminal cyber crime ambaye katika sheria zetu ambazo tumepitisha kule bungeni, unaweza chukua hatua njia mbili, either uende ile njia ya criminal ama upitie ile njia ingine ya civil. So mimi kama ambaye nimeathiriwa na matamshi ya huyu Rigathi Gachagua ya kuwa mimi ni muuaji, ya kwamba nimebeba damu ya watu, nimedecide kuchukua njia zote mbili. Niko na wakili wangu ambaye anatoka kwa Kipkoech Keter and Company Advocate, ndugu yangu Bwana Wanjir Paul is a young lawyer. Ndio kwanza ameniambia tufanye demand, which we have done kupitia kwa hii barua ambaye niko naye. We have specifically indicated some conditions that would want Rigathi Gachagua aweze kuzitoa, la si hivyo then we will go through the civil suit. Over and above that, niko na OB number. OB number 46/15/08 ambaye imeripotiwa hapa Central Police Station at 14:35 hours. This is in connection to a defamatory statement that was given yesterday by Rigathi Gachagua alipokuwa Barnabas Free Area and Nakuru Town, in Nakuru Town East constituency in Nakuru County, na pahali ambaye alitoa matamshi ya kwamba mimi ni muuaji, ya kwamba nilitoka hapa Nakuru na vijana tukaenda Ol Kalou tukaua watu, na ya kwamba mimi nimebeba damu ya wale watoto ambaye waliuawa kule Ol Kalou. Na nimekuja kusema as much as yeye anajisikia ni mtu ako above the law, he is not above the law. He is a person ambaye a Kenyan ambaye anatuambia kila siku kuhusiana na maneno ya kufuata katiba, kufuata sheria za nchi, na yeye ndio mtu ya kwanza ambaye anakiuka hizi sheria na kusema hawezi shikwa na ama hawezi kuja mbele ya koti. Hii ya criminal one day one time itakuja mfikia tu, lakini ile ya civil hiyo ni lazima nitafute haki yangu mahakamani, na tayari tumempa masaa 72 asipo toa matamshi yake kwa njia ambaye alitumia bado kueneza hiyo jambo, then within 72 hours, siku ya Jumatatu mimi nimepatia wakili instructions waende tuanze kutafuta damages kwa koti zetu kwa sababu ya matamshi ambaye ndugu yetu anatoa. Na tunamwambia sisi hatuna maneno na yeye, yeye ni mwanasiasa kama mimi, aje auze sera afanye. Lakini nilishangaa yeye anakuja badala ya kutoa sera zake, badala ya kuambia watu ya Nakuru atawafanyia nini, badala ya kuambia Kenya nzima ni matarajio gani ambaye ako naye ya kuimarisha ama kuboresha maisha yao, yeye anakuja tu ni matusi. Akatukana Rais William Ruto, ametukana Gavana Susan Kihika na bwana yake, mimi amenitusi, ametusi Liza Chelule. Sasa tunauliza, kwani kuuza sera ni kuja kutukana watu na mambo mengine? Na mimi kwa kweli jana juu nilimkuwa namsikiza kwa karibu sana, hakuna kitu yote ambaye alisema atakuja kufanyia wakazi wa Nakuru isipokuwa kuleta hizo maneno za matusi na mambo ya kufanya mambo mengine ambaye sio. Mimi natarajia na nimemwambia bwana OCS ya kwamba natarajia baada ya hapa, wameniambia watapatia DCI, DCI wataniita, nitaweza kufanya ndio waanze kufanya uchunguzi. Zile kanda Ambazo zilitumika kwa mambo haya ziko kwa Facebook yake. Hata hakuna mahali ingine, ukienda tu kwa link ya Facebook yake utakuta. Na kitu ya kwanza tumesema ni either aende atoe hizo vitu katika hizo Facebook, apologize na pia aniambie kwa uhakikisho ya kwamba hatawahi kuongea mambo ya uongo kunihusu mimi. Tufanye siasa, aje aseme nisipewe kura, hiyo yote nakubali, lakini mambo ya kuja kunitolea mimi ni kiongozi, mimi ni baba ya mtu, mimi niko na familia na mimi pia ni mtu ambaye ninaheshimika katika kiwango changu. Kwenda kusema hiyo, and I've said it again, as we are leaders in this country, and oftenly we make trips, overseas trips on matters to do with official visits. So you can imagine I'm out there in Rwanda, I'm out there in Korea, nikiwakilisha Kenya, but the first thing that come out when wakati wanataka kujua information yangu, wanakuta David Gikaria the murderer, ambaye ilisemwa na mtu bila mimi kuja kuchukua nafasi ya kuja kukemea ya kwamba hayo maneno yote ni ya uongo. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba nimechukua hatua hiyo ya criminal na ninaenda civil, ni majukumu yake. Akitaka kufanya tuendelee na mambo ya kueneza mambo ya siasa ya ambaye si ya chuki, sisi tuko tayari, na sisi hatuna maneno mingi ya kuja. Jana si alikuja Nakuru Town East constituency and he was here for more than 4 hours. Hakuna mtu alimfuruga, hakuna mtu alikuja, alikuja tu akasema mambo yake na ambaye haina mwelekeo, akarudi akaondoka tu akaenda. Kwa hivyo mimi nimechukua nafasi hiyo kuchukua hiyo hatua. Asanteni sana.
Thank you.